Je, kuna ubaya mtu kujinasibisha na as-salaf? Kuna ubaya mtu kujinasibisha na ahlul hadith? Kuna ubaya mtu kujinasibisha na ahlus sunna? Nususi zimekuja katika siaghi mbalimbali kuonyesha kwamba ni jambo linalofaa. Sisi sote ni Waislamu. Muislamu mwenye mwelekeo upi? Mimi mwelekeo wangu ni hivi na hivi. Sasa badala ya kutoa maelezo marefu, fupisha nijue wewe Muislamu una mwelekeo upi. Kwa sababu hata Kadiani hujiita Muislamu, Rafidhi, Shia anawatukana masahaba jiita Muislamu. Sisi tunataka tujipambanue na watu hawa waovu. Dini haijakataza kabisa, haijakataza. Na ndio maana katika hao hao Waislamu kuna watu walikuwa wakiitwa al-Muhajirun. Katika hao hao Waislamu kulikuwa na watu wakiitwa Ansar, na Qur'ani ikawaita kwa majina haya. Lakini hivyo unavyojiita ni kweli? Wewe wajiita kwamba wewe ni mfuasi wa Ahlul Bait, ni kweli wafuata Ahlul Bait au ni uongo? Wewe wajiita Sunni, Ahlus Sunna wal Jamaa, lakini mtu akupiga ngoma na madufu, ni kweli wafuata Ahlus Sunna wal Jamaa? Je, kweli yako hiyo ndio jamaa ya udugu wa Waislamu au lengo lako ni cheo tu na madaraka? Ni kweli? Kwa sababu waasisi wa Jamaatul Ikhwan Almuslimin kina Hasan al-Banna. Hasan al-Banna katika Jamaatul Ikhwan Almuslimin kulikuwepo mpaka na Wakristo kwa majina yao wajulikana, fulani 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 alikuwa sekretari fulani hivi, lakini Jamaatul Ikhwan Almuslimin, na wanasema kwamba Wakristo hawa ni ndugu zetu na sisi ndugu zao, wao wana haki juu yetu, sisi tuna haki kwao na wao wana haki kwetu. Uislamu hausemi hivyo, umetuhusia kuishi na watu kwa wema, lakini si hivyo kwamba hawa ndugu zetu. Kwa hiyo si kujitakasa. Na haya Sheikh Ibn Baz ameyazungumza sarahatan, Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala ameyazungumza sarahatan. Lakini jambo la ajabu, hawa ndio mashekhe baadhi ya ndugu zetu wanaojinasibu nao kwamba wao shekhe wao Ibn Baz kasema, Ibn Uthaymeen nani Albani kasema, lakini anapokuja katika masala haya hata hawa pia wanawakiuka, kwa sababu tu kuna mtu fulani ndo kasema hivyo, sisi masalafiyun. Kwa sababu kujitakasa huko, hawa sio masalafi, hawa salafi ya jadida. Wakaamua kutafuta majina wakawabandika ili watu warudi nyuma. Lakini alhamdulillah, wale waliosimama kupambana na dawa hii kuzuia ili sienee, wamezuia, wamekamata upepo, dawa imewaponyoka, imeingia mtaani, walillahi alhamdu, na watu wanaelewa dawa salafia. Kwa hiyo maneno yao hayadhuru chochote hii dawa na mambo yatakavyokwenda. Mimi nawaambia, tukisimama sawa sawa kwenye kusomesha na sisi tukaamua kusoma hizi dawa na jamaat nyingine zote za batil, hizi zote zitapoteza mwelekeo na zitafutika kwa kiasi kikubwa sana, na watu watazichukia. Na kuna mifano mingi katika nchi nyingi hali iko namna hiyo. Kwa hiyo mimi nisirefushe maneno.
Kuna swala nyingine kwa ajili ya mama tu.
Hapa nasema kuna maswali kuja kina mama. Maeneo ya kusomea kusoma dini hasa kwa wanawake imekuwa ni finyu sana. Sheikh, mimi nini kifanyike? Pia tunawasaidiaje hawa ahli zetu? Ni kweli hizi ni katika changamoto kutokana na ile aina ya wanawake namna walivyo. Wanawake wanahitaji kutengewa mahali maalum kwa kusoma, wapate walimu waaminifu wa kuwasomesha, wapate mfumo maalum mzuri unaolingana na wao. Katika miji mingi imekuwa suala la wanawake kusoma ni changamoto, ila baadhi ya miji walillahi alhamdu, na baadhi ya maeneo kumekuwa kuna urahisi kwa wanawake kusoma. Sasa hatuwaambii watu wahame waende katika maeneo mengine, lakini wajaribu watu. Mimi nawashauri wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa maarifa katika mambo ya kilimwengu, amewapa maarifa na ukunjufu katika vipato na riziki, hebu wajaribu kukaa na maduati wa salafi katika misikiti yao na katika sehemu mbalimbali, wajaribu kupanga kutatua matatizo kama haya. Yani mathalan watu wa eneo hili au ukanda huu wa Dar es Salaam na maeneo haya, basi kama msikiti huu uko karibu na wao na wako tayari kuja kusoma hapa durusi za kiilmu kwa Sheikh Abu Ayman, basi hebu wajaribu kutoa ushirikiano wa kutatua baadhi ya changamoto ambazo zinawakabili watu wa maeneo haya. Wale wanaokaa maeneo ya Ilala kule wapi, basi hebu wajaribu kukaa na mashekhe walioko kule, wakae wajaribu kupanga mkakati na kutatua baadhi ya matatizo ambayo yanawakabili watu wa maeneo hayo. Hivyo hivyo kama Mbagala kuna kituo na sehemu nyingine, Wajaribu kukaa na wao, kila mmoja ajaribu kupanga na kujitolea katika nafsi yake. Mkipanga mtapata ufumbuzi biidhnillah. Hata kama katika 100 hakuweza kufika kwenye 100, lakini mkipata 40 ni hatua ya kwanza hiyo. Kwa asilimia 40, asilimia 50, hivyo hivyo. Lakini hebu kaeni na mashehe zenu na tumieni fikra zenu na uwezo wenu na taaluma zenu na uwezo wa kimali mliokuwa nao katika kuzitatua changamoto hizi, hasa kwa wanawake na watoto wa kike wanaokuwa sasa. Na hizi changamoto ambazo zinawakabili watu, watoto kwenda skuli, kurudi na kwenda madrasa, yani vipi watapata muda wa kuweza kusoma dini? Msipokaa nyinyi wazazi na nyinyi vijana na maduati katika kujadili changamoto hizi, basi tutaburutwa na dunia mpaka dakika ya mwisho. Lakini tukijipanga na sisi tutaweza kukabiliana na changamoto hizi kwa kiasi fulani. Nadhani nimeeleweka katika hili. Kwa hiyo watu wa maeneo haya wajaribu kukaa na Sheikh Abu Ayman, vijana, wazee, wenye uwezo wa kimali, wenye fikra na maarifa, kaeni mpange mkakati wenu wa kuweza kuiendesha haya. Sisi katika upande wetu tutajaribu kupambana na jambo hili kwa asilimia fulani, alhamdulillah tundalala. Sasa na nyinyi pambaneni. Mkitaka fikra na usaidizi wa mawazo fulani, basi tutasaidiana katika hili. Lakini nyinyi kwanza onyesheni nia. Allah subhanahu wa ta'ala atawapa njia katika hili. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullahu khairan.